Katika kauli ya siku tu fupi ndogo tamu, wanasema kwa Kiingereza pale, ambapo nitakutafsiria kwa Kiswahili kwamba wakati wa giza totoro ndio wakati unapaswa kuweka macho yako, akili yako, roho yako na kila kilicho chako katika kutafuta mwangaza.
Mhm. Kila kitu yote zinaitana mkutano.
Wakati wa giza totoro
Sasa hapa ni kutafuta mwangaza.
hapa ni kutafuta mwangaza. Hapa hakuna kutoroka.
Kila sehemu ya mwili
Zinaitana mkutano. Hapa ni kutafuta mwangaza.
hapa
Wakati wa giza totoro ndio wakati wa kutafuta mwangaza, na hakuna kulala mpaka mpate mwangaza.
ndio we.
Nanikumbusha wakati mmoja, napenda hii hadithi sana, nilipokuwa na marehemu babangu kule Taita Taveta County, tukiwa nyumbani kule maeneo ya kinyesha mvua.
Aha.
Sasa akawa amenitembeza kule maeneo ya Mbale, unajua kwao ni Mbale.
Mhm.
Sasa wao wametoka Mbale.
Okay.
Mbale ni eneo moja Wundanyi linajulikana sana.
Mhm.
Kuna kura ndogo ya MCA inaendelea sasa hivi by the way, eh? Pale katika eneo la Mbale kule kwa kina babangu kule kabisa.
Oh, kule maeneo ya Mbale. Unapiga marodi kule na
Sasa akawa amenipeleka baba kunitembeza kule kwa kina ndugu zake, dada zake, nani kule Mbale, tukatia raundi siku nzima.
mm. Aha.
Sasa mwisho wa siku ikawa turudi nyumbani kule Kinyesha Mvua Village. Na unajua ni kutembea tu, ni mbali by the way.
Kutembea.
Usifikiri na kupigia story ukafikiri kwamba naongelea tu mambo madogo madogo.
Mnapiga tu. Oh, mko mnaendesha kagari ama ni kitambo?
Ah, ni mguu, ni mguu.
Ni TBT.
Ni mguu. Ni TBT, ni story ya TBT.
Ah, sawa sawa ehe.
Boss, tulipotea kwa msitu unaitwa Kinyesha Mvua Forest, eh?
Ay, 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 ay.
Tulipotea ndugu yangu, na ilikuwa ni wakati giza limeingia. Tulikuwa ndani ya msitu,
Ya msitu. Na giza likaingia mkiwa uko ndani.
si giza, sema giza totoro,
Eh. Giza totoro.
sema baridi.
Baridi di di di. Hey.
Tulizunguka na babangu marehemu katika ule msitu tukitafuta mwangaza, ndugu yangu,
Unajua ukiwa kwa msitu ndani huwezi jua direction ni ya wapi, tukienda aje wapi sasa.
mpaka tochi ikaisha betu kabisa.
Ah, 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 ah.
Sasa babangu ananiambia tuendelee mpaka tutoke hapa, hatuwezi.
Yaani tuende tu mpaka tukaone mwangaza.
Unajua na ni kweli. Okay, to cut the long story short, eventually tuliona kataa mahali tukaona hapo hado tutaenda, na hiyo tando ilituelekeza mpaka tukatoka katika kale kamsitu tukaingia Mgamboni sasa, na tukafika home Kinyesha Mvua Village.
Ndio tutaenda. Ah, ndio hiyo. Ndio hiyo.
So wakati wa giza totoro ndo wakati wako wa kutafuta mwangaza.
Mhm. Asante.
Okay?
Aha.
Wezi sasa hatungekaa pale msituni kwenye lile giza, hatunge entertain ile hali ya giza, unanielewa?
Nakuelewa.
Hatungelala pale katika msitu wa giza, unaona, tukingoja mwangaza.
Okay.
Usingoje mwangaza, utafute mwangaza.
Mwangaza.
Wakati wa giza totoro utafute mwangaza, usikae ukiungoja, usilale, usigive up, usikae katika hiyo, don't wait for the storm to pass.
Mwangaza. Ah.
You can't sit and wait.
Nimekupata vizuri sana Mwakideu.
Unanielewa?
Nimeshakuelewa kabisa.
Usingoje, usingoje.
Hata maana ya ndani nimeshaiona.
Umeipata eh?
Nimeiona.
Umeipata?
Nimeipata.
Hauwezi ukaamua kukaa na kungoja gizani.
Ni ngoja, lazima utoke, uconcentrate, utafute.
Lazima mwangaza mpaka upate mwangaza.
Thank you.
Ndio kauli ya siku asubuhi ya leo.
Yangu iko karibu sana na hiyo. Nikuwekelea tu crown hapo juu.
Ndio
Naelewa hapa katika kauli yako, giza of course ni zile vitu zinakusukuma, zinakupressure kwa maisha, matatizo ya maisha.
matatizo ya maisha. Ndio
Ni same tuna Mwakideu, kama unakula chakula na kidogo kidogo uume pilipili kali sana,
maji haraka sana.
na alafu uanze kutoa machozi, badala ya concentrate kufuta machozi, concentrate kutoa hii pilipili.
Kweli. Kweli kabisa.
Ni the same na mwangaza wako.
Unaitema mara moja.
Sasa badala ya concentrate sasa kupanguza machozi, wacha machozi yatiririke, lakini kwanza concentrate kutoa hiki ambacho kinafanya utoe machozi.
Ndio. Tema pilipili jamani. Kwa mpigo zaidi. Ndio kauli ya siku asubuhi ya leo.